Prove the value of her.
Leo tuna mtu anaitwa Samuel,
Today we have someone called Samuel, a big person who was used the all budgets to all of the success for to your tomorrow.
mtu mkubwa aliyetumiwa na Mungu kwa ajili ya mafanikio yako ya kesho. Ukiwa kwenye jaribu,
If you are at any temptation, if you are at any consequence,
ukiwa kwenye mateso, usionyeshe kwamba
let him don't show that he has fasted.
hata midomo yake ionekane mibichi.
Even his mouth should be seen clear.
Kuna watu wakifunga wanatafuna mchele mbichi, alafu wanaacha mdomo unapauka, mamate kama wajawazito.
There is people when they fast, they pass in the street is just
Foolish.
upumbavu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
But pray the Lord.
Niko na saumu. Saumu, saumu, saumu.
I am fasting.
Mtu saumu nini?
Which kind of that fasting is that?
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema ingia katika chumba chako cha siri.
The scriptures say that let you enter.
Kuna mtu mmoja mwanadini tu
There is someone just killing only the religion called Cornelio.
anaitwa Kornelio, ikawa linaomba sirini, chumbani, linatoa sadaka, linasaidia watu.
He was just praying privately in his room, getting of the offerings, helping people.
Mungu akasikia maombi yake.
And Lord answered his prayer.
Peter, Apostle Peter
Apostle Peter was ordered
akatumwa kupeleka wokovu.
to go and bring salvation.
Jamaa nilikuwa nafanya maombi.
That man was making prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Mchakato wa chini kwa chini
The step that goes slow to slow brings a great of the answers.
unaleta majibu makubwa hadharani. Haleluya.
Hallelujah.
Usiogope, alipitia mchakato ama iliyokufunga ikabaki imefungwa mbele za Yesu, lazima ikatike.
Even to close you, that have been closing you, that will remain closing into Jesus' name. It will break.
Kama Samsoni alikata kamba, kama pepo lilikata minyororo pepo,
Like Samson has break the ropes. And if the demons got of the ropes off,
just demons wanakata minyororo,
mapepo peke yake are cutting the ropes,
alafu namfunga Paulo kwenye gereza,
and you're closing Paul to the prison,
alafu Paulo namfunga minyororo kwenye miguu,
and you close Paul the chains to the legs.
wakati pepo tu limekata minyororo.
All the demons have cut off the chains.
Hivi unamwelewa huyu Yesu?
Do you understand this Jesus?
Haleluya! Huyu Yesu naye mhubiri unamwelewa?
Hallelujah. Do you understand this Jesus?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Nasikia hapa kitu kikubwa kinataka kutokea.
I'm listening, a great thing is going to happen.
Karabusa. Hivi pepo linakata minyororo,
If demons can break the chains, the Lord,
watakaotumika na mimi hawatafungwa minyororo kwa jina la Yesu.
those ones who get will not be closed.
Na kama ipo naikata kwa moto wa Bwana, ikatike kuachia.
And if they are there, I get them abandoned. Let them live in Jesus' name.
Huwezi kuambatana na Yesu maisha yako yasibadilike.
You cannot be close to Jesus, then your life remain unchanged.
Huwezi kuambatana na mimi maisha yako yasibadilike.
You cannot be with me, then your life do not change.
Mimi sitatembea na vipofu,
I want to walk with those who are not.
sitatembea na viwete.
I want to walk to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Nyosha mkono mmoja wa kulia.
Raise up your right hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Hebu kiangalia hao, kweli kuna watu wamenyosha, wengine hawajanyosha.
Those who have not raised up, raise up your hands.
Hivi aliyefanya hivyo amenyosha.
Who do like this as raise up his hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Haya, shusha mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Get down your hands. Pray the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa akasema usiporudia rudia
So he said, if you don't get the repeat of the things, you let the people have not understand you.
utawaacha watu hawajaelewa. Ulaya ibada ni dakika 20 10 wanamaliza.
In America, only the services for 20 minutes, then they have done with the service.
Si hapa mpaka tulie. Bwana Yesu asifiwe.
But here, until we get the repetition of the thing, pray the Lord.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Niliwaambia Bwana Yesu asifiwe ya kwanza
I told you the first thing, pray the Lord that I spoke,
inaondoa mawazo tu kwamba nilikuwa nyumbani sasa nimeenda kanisani.
it's make you prepared for the church of the sessions.
Kwa hiyo unamwambia mtu Bwana Yesu asifiwe, ametulia tu kwanza.
You speak to the someone that you pray the Lord, but he is still settled.
Ukisema Bwana Yesu asifiwe ya pili, anaona amekaribia geti la kanisani.
You say the second one. He say he's looking that he's closer to the gate of the churches.
Ametulia tu. Ukisema tu Bwana Yesu asifiwe, anamwona shemasi anamkaribisha ibada.
If you say the third one, he see the altar.
Ile ya nne na ile ya tano ndio anashtuka, amen.
The fourth one, and the fifth one, he got a repeating of the things.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Si unaona hawajasema.
You see, they have not speak anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wengine bado hapo getini.
The leader that Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Active here so that we may save the time.
ili tuokoe muda. Ukiwa nyumbani utachelewesha muda.
If you are at home, you will get us late.
Ilikuwa ni utangulizi.
It was just an introduction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Umeona utafiti wangu unapomalizika?
You have seen my experiment that is getting accomplished.
Hapa ndipo naimaliza. Mimi ni mwanasayansi lakini aliyeokoka.
I'm a scientist, But who is knowing the Lord?
Mimi ni mwana mahesabu.
I am a mathematician.
Nikiona hesabu imepita huwa siwezi kuiacha hivi hivi.
If I see there is long mathematics, I cannot leave it as normal.
Juzi bana, bahati mbaya juzi kulikuwa na barua ya vijana wangu wa Kaspeti.
In the past days, there were a letter brought here for the casket when I was a youth.
Alafu nikaona simultaneous equation imepita.
I saw a simultaneous equation passing there.
Nikageuza ile barua hivi.
I just turned the, then I started to calculate, and I finished the whole page.
Nikaanza kupiga chiki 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 mpaka nikamaliza page nzima. Usiachie kitu kipite tu katika maisha yako.
Don't let something pass into your life.
Kuna vitu vinakuja, kuna makusudi yake.
There are things are coming purposely.
Nilipopiga mara ya kwanza nikakosea.
When I calculated at the first, I get long answers.
Nilifikiri ni algebra.
I thought that it is algebra.
Nikapiga ikagoma.
At the second, it was difficult too.
Kumbe nikajua hii ni simultaneous equation.
But I came to understand that it is a simultaneous equation.
Nilipoapply ile formula
When I applied the formula, and the thing get into correct of the ways.
kitu kikakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa
So today, so now, let you take you to the scriptures, the one that will help you.
nikupeleke kwenye ujumbe. Jumbe mzito utakao kutoa mahali hapo. Huyu ni jana wangu, ninamwandaa kwa ajili ya makubwa. Haleluya. Kwa lazima atumike na mimi, alafu baadaye namwachilia, alafu natembea katika daraja lingine. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka hapo sasa, hebu mpigie makofi mengi, amefanya vizuri. Mungu akubariki sana. Have a seat.
Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hakuna mtu aliyeweza kutoka ndani ya Yeriko ama kuingia. Sikiliza kwanza, Yeriko ni mji. Tofautisha ukuta wa Yeriko tunaoimba umeanguka, alafu na Yeriko mji. Tunaelewana? Yeriko ukuta ni mpaka, ni kama Mtwara ina mipaka yake, si ndio? Kwenye mipaka kuna ukuta umezungushwa. Kwa hiyo naomba utoke kwenye Yeriko chini taratibu. Kwa hiyo Yeriko ilikuwa imefungwa, lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wana wa Israeli. Soma kwa spidi mjukuu wangu.
Bwana akamwambia Yoshua,
Wakati Yeriko imefungwa, Mungu anamsemesha Yoshua. Lakini Yoshua, kumbuka, pia ni mwana wa Israeli na yeye Mwisraeli.
"Tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale." Na hao
Imetosha, imetosha mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu sasa. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, si ndio? Hakuna mtu aliyetoka wala kuingia. Hapa kuna kitu kizito. Bwana asifiwe sana. Yeriko ilifungwa ili mtu asitoke wala kuingia. Na kwa sababu Yeriko ni mji ulikuwa unajitosheleza kwa mahitaji. Kwa walikula, walikunywa, walisoma, walifanya maisha yao kama kawaida, hawakuathirika. Ila kwa nini inafungwa? Yeriko ulikuwa ni mji unaolindwa na mizimu. Ulikuwa ni mji unaolindwa kwa kuta mkubwa mnene. Ulikuwa ni mji unaolindwa kwa jeshi pia. Na nilikwambia siku moja ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mpana kiasi kwamba nyumba ya mwanamke Rahabu ilikuwa imejengwa juu ya ukuta. Umewahi kusikia hiyo?
Ni futi 30 kwa futi 20. Na ukubwa wa mji wa Yeriko ni kama kilomita 8 tu. Amini hekari 8. Kilomita distance, hekari 8. Unene wa ukuta, mtu anajenga nyumba na anafanya maisha na watoto wanapata baraza la kucheza. Alafu ukuta ule ulikuwa na mageti, mageti yakafungwa. Kwa nini? Ule mji ulilindwa na mizimu. Walisensi na waliwaona wapelelezi wameingia katika Yeriko. Wakasema hapa tunavamiwa. Na wakasikia sauti za watu wanakuja, wakasema hawa dawa yake tufunge, wakafunga. Bwana asifiwe sana. Yeriko ilifungwa kwa ajili ya Waisraeli wasipate pa kuingilia. Katika maisha ya safari ya mafanikio, mkoa unaweza ukafungwa kwa ajili yako. Katika safari ya mafanikio, uchumi unaweza ukafungwa, ndoa inaweza kufungwa, biashara inaweza kufungwa kwa ajili ya mtu mmoja, wakati wengine wanafaidika. Unaweza ukasema Mtwara ni mgumu, watu wana make maisha, they make a lot of money, watu wanapata utajiri. Wewe unasema mji huu hapana, kwangu ni mgumu. Kumbe Mtwara inafungwa kwa ajili yako. Haleluya. Ukoo unaweza kukufungia mambo fulani usiyapate, wengine wakafaidika, wewe ukafungwa. Lakini mchana wa leo hakuna kisichobaki ambacho Mungu atakibakisha kwako, kwamba shetani alikiweka lazima kiondoke. Haleluya. Sasa Yeriko ikafungwa, mambo yakawa magumu, na njia ya kupita ni pale, na Mungu ametoa maelekezo, Yoshua lazima uingie pale na ukafanye 1 2 3. Anafanyaje Yoshua? Maandiko yanasema hivi, pamoja na kwamba Yeriko ilifungwa, lakini Mungu aliamua kumpa Yoshua Yeriko kwenye mikono yake. Mfalme akawekwa kwenye mkono wa Yoshua. Maakida, maaskari wake, viongozi wake akawekwa hapo na ukuta kwa maelekezo maalum. Haleluya, haleluya. Na yale maelekezo yalipotolewa, Yoshua akayafanyia kazi, yalikuja kuleta matokeo makubwa. Sasa msomaji Veronica, naomba unisomee hapo, turudie hiyo mstari mitano taratibu. Anza 1, 6 1.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Naam.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya
So Luka mpaka mstari wa 20. 20.
Mstari wa 20 unasema, basi watu wakapiga kelele, na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Naam. Watu wakapiga kelele. Naam.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeriko ni mfano wa vizuizi vikubwa vinavyoonekana haviwezekani kwa macho yako. Haleluya. Tunakutoa Yeriko sasa. Yeriko inasimama badala ya mambo ambayo kwako ni makubwa. Ukuta ule usingeweza kupiga kwa nyundo wala si kwa greda au kwa nini. Ulimhitaji Mungu mwenyewe aweze kubomoa kuta. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kama Samsoni anakata kamba, kama pepo linakata minyororo, alafu minyororo hiyo hiyo mfunge Mtume Paulo umfunge na Sila shemasi wake, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Ushindi haupatikani kwa nguvu za mwanadamu. Lile unalopitia huwezi kulivuka kwa akili zako, hapana, bali ni kumtegemea Mungu Kumhitaji Mungu, kumsikiliza Mungu na kubaki katika imani. Sema amina. Wakati mwingine Mungu hutumia kila njia zisizo za kawaida ili kuonyesha kwamba utukufu ili kuonyesha utukufu na ushindi unatoka kwake. Yeriko ilifungwa, lakini Mungu akatumia njia ya pekee sana bila kutumia kifaa. Wakasifu, wakaimba, wakapiga kelele sawa sawa na maelekezo, ukuta ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu amenituma nije niangushe kuta zilizoinuka juu yako. Leo naangusha kuta ambazo zimesimama mbele yako kwa jina la Yesu. Unajua wewe ni kuta gani zimesimama? Mchana wa leo lazima zianguke. Haleluya, haleluya. Hakuna ukuta utakaosimama mchana wa leo. Haleluya. Hakuna mnyororo utakaobaki kwenye miguu yako.
Amina.
Haleluya. Unajua kutokupata kazi wakati unataka kazi, hapo kuna ukuta mnene. Haleluya. Yaani kutokukipata kile unachokihitaji na majira ndio haya, hapo kuna ukuta. Lazima tuondoe ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi leo naangusha kuta zote. Naangusha kuta zote. Kuta zote zinaanguka. Haleluya, haleluya. Lakini kuta zilianguka kwa maelekezo. Wakati malaika anamtokea Yoshua akasema, wewe ni nani? Wewe akamuulizaje pale? Kirudi nyuma pale anamuuliza, anamwambia unajua uko upande wangu, uko upande wetu au malaika yuko upande wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nimekuja kukusaidia. Mungu analeta malaika leo akusaidie. Haleluya, haleluya. Leo usihangaike kumuuliza wewe ni mwenzangu, wewe mwenzako, mwenzako wapi? Binadamu na malaika wapi na wapi? Yoshua anamuuliza malaika, wewe vipi? Uko upande wangu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe pokea msaada. Hivi unajua unaweza kufa wewe kwa sababu hujui kutumia neno la hekima. Hivi Elia ana njaa hapo, amekaa kwenye pango, analetewa chakula na kunguru, alafu muulize kunguru uko upande wangu? Kunguru. Kunguru anakuwa upande wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia una njaa, weka chakula kwa tumbo. Hapo hakuna cha najisi, hakuna cha kucheua wala kwato. Hapo ni tumbo linahitaji chakula. Wewe hangaika na kwato, sisi tunakula. Haleluya. Wewe hangaika na kucheua, tunakula. Yanakuhusu nini? Bwana amevitakasa. Alafu unahangaika na. Hapo shirika, simu ninunulie nile. Shirika bana, unajua hapa sawa. Mzee Tito amepona. Aisha kununulia. Bwana asifiwe. Ninunulie lile ili nihubiri injili vizuri. Haleluya. Kwato na njaa havina uhusiano. Bwana asifiwe. Mungu aliumba vyote tu vile tuipokee kwa shukrani. Na Mungu bahati nzuri hakuumba kitu najisi. Vyote alivitakasa na majina yalitolewa na nani? Na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ipo neema ya kukupeleka mahali ambapo ulikuwa huwezi kwenda. Mchana wa leo ipo neema ya kuvunja kuta ambazo zimeinuka kwako ili kwamba uende upande wa pili. Mimi kazi yangu ni kuhubiri yasiyowezekana yawezekane. Haleluya. Sunday school tutafundishana mambo ya kibali na grace si na nini. Mimi naposimama, impossible to be possible. Haleluya. Ndio tofauti sasa ya mchungaji. Haleluya. Mshirika mwenzio anakusogeza sogeza mahali, mimi nakuvusha kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya sasa, una jambo gani? Una ukuta gani kwenye maisha yako? Anza kuorodhesha kuta, anza kuorodhesha shida zako ambazo unazijua, weka moyoni mwako, wala usinitajie. Orodhesha, anza kuandika. Zikitimia, ukimaliza kuandika simama. Haya mambo ni ya rohoni, afu ya imani. Ukisubiri mwilini sana utachelewa. Hakuna aliyemaliza kuandika. Kuna jambo gani ambalo unahitaji Mungu akufanyie leo? Ndio hilo liorodheshe kwenye moyo wako. Haleluya. Ukishaliorodhesha simama. Alafu tuone wanaochelewa kuorodhesha.
Mtu uzima akiweza anasimama, ila wengine wanatakiwa wasimame. Na muda kama huo sio wa kunyonyesha wala sio wa pipi. Hatukosi kuzijua hila za adui. Mtoto asiponyonya ndani ya dakika 10 hawezi kufa na njaa. Kwa mzazi usinyonyeshe wakati wa maombi. Kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama.
Tazama wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Sasa ikiwa upo hapa una jambo unahitaji Mungu leo akuvushe, sogea mbele hapo. Ikiwa uko hapa una jambo unatamani Mungu akuvushe leo, sogea.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Weka mkono kifuani pako.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno.
Amuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ianguke. Kuta ambazo zimeinuliwa kwa miungu, kuta ambazo zimeinuliwa kwa mapepo, kwa majini, kwa uchawi na uganga, kuta ambazo zimeinuliwa kwa ajili ya ubaya zianguke kwa haya. Ninatuma malaika wa Bwana hapo aangushe kuta hiyo katika jina la Yesu. Haya, nakamata kuta, nakamata huo ukuta, na ukamata kwa mkono wa malaika na upigwe chini sasa. Naangusha ukuta wa magonjwa, ukuta wa malazi, ukuta wa ufukara na umasikini uanguke, ukuta wa kukosa kazi uanguke kwa jina la Yesu, ukuta wa kukatishwa masomo naangusha kwa moto wa Bwana, naangusha kwa moto wa Bwana. Najua wamekuwazia mabaya juu ya masomo yako, lakini huo ukuta unaanguka. Naangusha ukuta kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Waliojipanga kukataa hawatakataa sasa katika jina la Yesu. Waliojipanga kukuangusha hautaanguka. Bwana anasimama mbele yako sasa, kama alivyosimama mbele ya Joshua. Ule ukuta kimsingi ulisukumwa na malaika, nami naachilia nguvu ya Mungu na neema ya Bwana juu yako. Malaika wa Bwana asimame kinyume na kuta zote za uharibifu kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiachilie tu, kuna kitu utakiona sio cha kawaida kwenye mwili wako, kwenye kifua chako utasikia kuna hali sio kawaida, kuna nguvu ya Mungu inashuka. Na ruhusu sasa Roho Mtakatifu atembee hapo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, watendee watu wako, watendee watoto hawa, watendee watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukuta wa mizimu, ukuta wa mapepo, ukuta wa kichawi uanguke kwa jina la Yesu. Ukuta wa kushindwa, kufeli uanguke kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka. Ninaachilia neema, achilia neema juu yako, naachilia neema juu yako. Kila kuta zitaanguka mbele yako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Naachilia neema sasa juu yako, hakuna tena jina la Yesu, hakuna kuta itainuka juu yako. Naangusha kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kuta zote zianguke, toka ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta za mapepo na majini, majini chini, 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 na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha. Haya, mwachie, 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 mwachie. Haya, mwachie, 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 mwachie. Haya, mwachie, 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 mwachie. Kansa, kansa na magonjwa yasiyotibika kibinadamu, yasiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, na yeyusha kwa damu ya mwana-kondoo.
Nayeyusha kwa damu ya Yesu, nayeyusha kwa damu ya Yesu. Haya, moto Bwana wake juu yako, moto Bwana wake juu yako. Pika agano la kucha, agano la damu, haribika, haribika, haribika na kata minyororo ya giza katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye kifua, naachilia moto kwenye tumbo, naachilia moto. Malango ya kuzimu yapigwe, malango ya kuzimu yapigwe, malango ya kuzimu yapigwe, malango ya kuzimu yapigwe, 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 yapigwe kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, lipuka, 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 utoke kwa jina la Yesu. Nasema tumbo lake liachiliwe, tazama onevu zianguke na kuapisha shetani, toka kwa jina la Yesu. Na ninaachilia nguvu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa ajili huyu binti. Mwachilie huyu binti, ninakuamuru mwachilie huyu binti, mwachilie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kuta zote zinaanguka ambazo zimeinuka kuondoa furaha yako, zianguke kwa jina la Yesu, zianguke kuta zote kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea neema ya Bwana. Kuta la vikwazo viondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kuta zianguke, minyororo ikatike.